Karibu. Amina. Kwa ukimya huu naona hayupo mtu mwenye ushuhuda, basi ni siku yetu ya kujifunza neno la Mungu. Fungua moyo wako nimlete kwako baba yetu mchungaji aendelee. Karibu baba.
Asante sana. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Nawasalimu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kutupa siku nyingine leo, siku ya Jumatano ya kujifunza neno la Mungu. Basi tunawakaribisha wote, karibuni sana. Amen. Amen. Karibuni sana nyumbani mwa Mungu, na Bwana Mungu awabariki kwa kuja. Bila kupoteza wakati, tumshukuru Mungu kwa sadaka zetu tulizotoa leo. Tufunike macho. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, tunakushukuru tena Mungu na kukutukuza. Wewe pekee wastahili sifa, wastahili heshima Bwana, watosha katika kila mmoja wetu Mfalme. Tumekusifu jioni hii nyumbani mwako mbele zako, na Bwana watumishi wako wametoa sadaka hizi tena, Mfalme wa mbingu na nchi. Naomba Mungu wa mbingu na nchi, huu mtakabali kila mmoja aliyekutolea tena jioni hii ya leo, siku hii, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, maisha yake, kazi zake zote zilizo nzuri anazojishughulisha nazo, aendelee kupata baraka na kufanikiwa kwa uongozi wako. Na kushukuru hivi Mungu, mbariki na mama huyu aliyetoa sehemu ya 10 leo. Katika jina la Yesu Kristo, baraka zako ziwe juu ya watoto wako. Kiomba hivi kwa jina la Yesu, amen. Amina. Basi tunamshukuru Mungu kuja hapa leo. Tuliachana Jumapili jioni tulipokuwa tumeachiwa na neno la Mungu, nasema ni vizuri kila muamini kufanyika daraja kwa ajili ya watu wengine. Kichwa kilikuwa kinasema kwa nini umeokoka? Na kilikuwa kinatutaka kuelewa umuhimu wa kuwa daraja kwa watu wengine. Lakini sasa leo ni siku ya kujifunza Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kujifunza Biblia, maana yake ni kupitia kitabu na mistari kadhaa hivi ili tuwe wenyeji katika vitabu hivyo. Na leo tutahusika na kitabu cha Mambo ya Walawi ambacho kichwa cha somo unaweza kuandika kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu, lakini tutakuwa tunaangalia kutoka kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mambo ya Walawi ndio kitabu kinachoonyesha jinsi Mungu alivyozungumza na wana wa Israeli waweze kumwabudu yeye. Sijui kama umeshafika sasa hapo. Naweza kuandika kichwa ni kumwabudu Mungu, lakini tutahusika na kitabu cha Mambo ya Walawi. Kitabu hiki cha Mambo ya Walawi ndio kinachoeleza mengi sana, kinaeleza mambo mengi sana walioagizwa wana wa Israeli wayafanye kwenye habari ya kumwabudu Mungu. Waliagizwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wametoka Misri na wanasafiri kuelekea Kanaani, walipofika mlima wa Sinai, walikaa pale, waliweka hema yao, wakakaa muda mrefu. Na mahali pale mambo mengi walielekezwa na Mungu jinsi wanavyoweza kumwabudu Mungu, wakaelekezwa pale. Kitu kikubwa sana Mungu alichokizungumza sana kwamba katika kuabudu kwao iliwapasa watoe dhabihu. Hebu sema dhabihu. Dhabihu. Ehe. Lakini hiyo dhabihu na damu, labda nitoe Tafsiri ya dhabihu. Tunaposema dhabihu tuna maana ya kwamba sadaka ya mnyama au ya kitu chochote chenye uhai. Kuna tofauti ya sadaka tu hizi zingine wanazotoa watu, lakini dhabihu ni sadaka ya kitu chenye uhai. Hiyo ndio inaitwa dhabihu. Kuna mtu mmoja huwa ananitumia zaka kwenye simu, kanisa moja miongoni mwa jimbo letu, ananiambia dhabihu shilingi kadhaa, sadaka shilingi kadhaa. Sasa dhabihu sio pesa. Dhabihu walizoambiwa atoe ni mnyama aliye na uhai ndani. Kwa hiyo kwa sababu walikuwa wanyama wale wana uhai na damu, basi walielekezwa na damu umuhimu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu usome kitabu cha Walawi, Mambo ya Walawi sura 17 mstari wa 11. Alafu mwingine atafungua kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 22 kabla tujaendelea. Maana tuanze nayo. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11, alafu Ebrania 9 mstari wa 22. Mambo ya Walawi, twende kitabu hicho tutakihusika. Tuko Agano la Kale.
Walawi sura ya 17 mstari wa 11.
Sawa.
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu,
Uhai wa mwili uko katika hiyo damu.
nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu,
Nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu.
ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Sawa kabisa. Kiebrania 9:22. Ebrania 9:22 alifika.
Tasoma.
Sawa.
Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Sawa. Haya, sasa tunataka tujumlishe haya maneno mawili kutoka vitabu viwili, kwamba ili ilikuwa inaonyesha wanadamu ni wadhambi. Wana wa Israeli au wanadamu ni wadhambi. Na ili wamwabudu Mungu vizuri, ilipasa watoe dhabihu, watoe mnyama mwenye uhai, alafu aende naye katika hema ya kukutania. Wakifika pale achinjwe, alafu ile damu ile inayomwagika inyunyizwe sehemu muhimu ambazo zilikuwa zimeelekezwa. Kazi yake nini? Ile damu ilikuwa inaleta upatanisho kati ya mtu anayetoa ile sadaka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitabu hiki cha Mambo ya Walawi ndio nataka nizungumze, na mwandishi kwenye kitabu cha Ibrania anasema katika Torati, maana yake Agano la Kale, kwamba dhambi haikuweza kusafishwa au haikuweza kufunikwa dhambi ya mkosaji bila damu, mpaka pawepo damu, alafu ndipo dhambi sasa ile inafunikwa, mtu huyo anapata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunajifunza nini sisi leo? Tuko Agano Jipya, tutaongea mbele kule, lakini nataka tupite kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi kama nitakavyokwenda, alafu pale mwisho tutaeleza mambo mengine muhimu. Tuko pamoja? Basi uandike sadaka chini pale, pointi ya kwanza tuandike sadaka, kwa sababu ilikuwa ni muhimu wanapoenda kumwabudu Mungu lazima walikuwa wameelekezwa sadaka za kutoa ili wamwabudu Mungu. Sadaka namba 1, tutapitia hapa, tutapitia sadaka namba 1 ambayo walikuwa wameambiwa ni sadaka ya kuteketeza. Sadaka ya kuteketeza, hebu sema sadaka ya kuteketeza. Yaani yule mnyama alipokuwa ametolewa ilipaswa ateketezwe. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Ukienda nyumbani utasoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 17. Ndio tunakuonyesha haya maeneo. Ukifika nyumbani leo hapa tutasoma kwa kiasi. Ukifika nyumbani Iwe leo au kesho, wakati unaendelea katika kujisomea Biblia, usome hiyo sura ya kwanza yote, utakuta jinsi hii sadaka inavyoelezewa na Biblia. Ilikuwa ni muhimu, na mtu asingeweza kuondolewa dhambi kwa kuleta mahindi, gunia la mahindi, akasema nimeleta siku hizo ili aondolewe dhambi. Hapana, lazima alete mnyama. Alafu sasa akishaletwa pale ili apate upatanisho. Mungu anaabudu, anasikiliza ibada ya watu ambao wana uhusiano mzuri na yeye. Tuko pamoja? Kwa lugha nyingine, mtu ambaye amepita kama yeye anavyotaka. Siku hizo ilitakiwa watu watoe sadaka hii iteketezwe, halafu hapo mtu anapata kibali cha kumwabudu Mungu. Leo hii sisi kwa nini tunamwabudu Mungu bila kuja na sadaka kama hii ya mnyama, kondoo, ng'ombe, mbuzi? Kwa nini? Tutasema pale mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, naomba niendelee kwa sababu kutakuwa kuna mambo mengi. Sadaka ya pili ambayo waliagizwa walete ni unga. Waliambiwa wengine walete sadaka ya unga. Ukitaka kwenda kusoma vizuri, wewe utasoma sura yote ya pili kitabu cha Mambo ya Walawi. Ina mistari 16. Sura ya pili ile kuna mistari 16 pale. Ukienda kusoma hii sadaka ilihusiana na nini, tutaona hapo mbele kidogo. Tutaona mbele kidogo, au mmoja tusomee, tuanze twende sura ya pili mstari wa kwanza tu. Tuanze mstari wa kwanza. Wale mlionisomea hapo awali nisomee tena. Sura ya pili mstari wa kwanza. Hebu tuendelee mbele usikie jinsi walivyokuwa wameelekezwa hawa wana wa Israeli katika kumwabudu Mungu.
Sura ya pili mstari wa kwanza.
Sawa?
Na mtu atakapomtolea Bwana matoleo ya sadaka ya unga, matoleo yake yatakuwa ya unga mwembamba, naye ataumiminia mafuta na kutia na ubani juu yake.
Sawa.
Kisha atauleta kwa wana wa Haruni hao makuhani, naye atatwaa konzi moja katika huo unga mwembamba na katika mafuta yake na huo ubani wote. Kisha kuhani atauteketeza kuwa ndiyo ukumbusho wake juu ya madhabahu. Ni kafara ya kusongezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Na huo uliosalia wa ile sadaka ya unga utakuwa ni Haruni na wanawe. Ni kitu kitakatifu sana katika sadaka zilizosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto.
Endelea.
Tena utakapotoa matoleo ya sadaka ya unga uliookwa tanuruni, yatakuwa mikate isiyotiwa chachu ya unga mwembamba uliokandwa na mafuta, au maandazi yasiyochachwa yaliyopakwa mafuta. Tena matoleo yako kwamba ni sadaka ya unga wa kaangoni yatakuwa ya unga mwembamba usiotiwa chachu uliokandwa na mafuta. Utaukata kata vipande na kutia mafuta juu yake. Ni sadaka ya unga.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa ukiwa unasoma panaonyesha pia kwamba iliwapasa ili mtu amwabudu Mungu. Kuabudu Mungu, Mungu tu haabudiwi ili mradi. Na ndio maana Agano Jipya limefafanua jinsi gani Mungu muumba mbingu na nchi na vyote anavyotakiwa kuabudiwa. Na maandiko yanasema sehemu nyingine, sio wote tu wanaosema Bwana Bwana kwenye vinywa watakaoingia mbinguni. Simewahi kusoma haya maandiko? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wote tu watakaosema Bwana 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 Bwana. Wengine wanasema tulifanya hivi, tulifanya hivi, tulifanya hivi, tulifukuza pepo, tulifanya hivi, lakini siwajui, ondokeni kwangu. Kwa sababu katika swala la kumwabudu Mungu ziko taratibu tangu Agano la Kale mpaka sasa Agano Jipya ambazo Mungu anaagiza wanadamu wamwendee kwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa waliagizwa kwamba okay, pamoja na sadaka namba moja ile ya mnyama, lakini pia ingine ilikuwa inaruhusiwa Kuleta unga uliokandwa, weka mafuta, weka ubani na nini, lakini yule kuhani anachukua mchache tu anauteketeza, na mwingine unaobaki unaenda kwa matumizi ya makuhani wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende sadaka nyingine ya tatu, ilikuwa ni sadaka ya amani. Walipaswa watoe sadaka hiyo ambayo inapatikana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 17. Hapa tu mimi nakuonyesha, ukifika nyumbani usome Biblia. Maana sasa si watu hatusomi Biblia, tatizo ndio hilo. Sasa nitasoma wapi? Ndio tunakuonyesha hivi kwamba Mambo ya Walawi sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 17, ukisoma utakuta pameelezwa habari ya kwamba ilipaswa watu watoe sadaka inaitwa sadaka ya amani. Sijui kama umefika hapo. Sadaka gani nimesema? Sijui leo kama leo kwa nini hatutoi hizo leo? Tutamhitimisha pale mbele. Kwa nini hatutoi hizo sadaka leo? Tunajaribu kuangalia Mungu alipaswa kuabudiwaje pale nyuma. Sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 17. Nisomee mistari mitatu katika ile sura ya hiyo ya tatu, ya mistari mitatu tu ya kwanza.
Na matoleo yake kwamba ni sadaka za amani, kwamba asongeza katika ng'ombe mume au mke, atamtoa huyo aliye mkamilifu mbele za Bwana, naye ataweka mkono wake kichwani mwake huyo aliyemtoa
Sadaka za amani. Ng'ombe mume au mke. Sawa. Huyo aliotoa aweke mkono wake kwenye kichwa cha hiyo ng'ombe mume au mke,
na kumchinja mlangoni pa hema ya kukutania.
Alafu achinjwe mlangoni pa hema ya kukutania.
Na wana wa Haruni hao makuhani watainyunyiza damu yake katika madhabahu pande zote.
Watachukua ile damu wanyunyize kwenye madhabahu hiyo ya hema pande zote.
Naye atasongeza katika sadaka hiyo ya amani dhabihu kwa Bwana itakayofanywa kwa njia ya moto, yaani mafuta yafunikayo matumbo na mafuta yote yaliyo juu ya matumbo.
Sawa. Asante. Mistari mitatu tunakuonyesha wewe ukaendelea kusoma ili upate Mungu alitaka nini siku zile kwenye taifa la Israeli alipokuwa anataka kuwafundisha habari ya kwamba yeye anatakiwa kuabudiwa. Akawaambia itabidi mtu wakati mwingine atoe sadaka ya amani iliyohusisha ng'ombe mume au ng'ombe jike, lakini achinjwe hapo mlangoni, damu ile ichukuliwe na viongozi wa makuhani wanyunyize kwenye madhabahu. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini haichinjwi bila yeye kuweka mkono wake kwenye huyo ng'ombe yule aliyetoa. Lakini leo unaweza kushangaa hujatoa sadaka ya amani, lakini una amani moyoni mwako, si ndio? Mtu mmoja akasema ukiona unapoteza amani moyoni, ujue umeanza kumwacha Yesu, kwa sababu Bwana Yesu ndiye amani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya nne, nataka tuende mahali afu tutazungumza mahali takapofika nitakwambia. Sadaka ya dhambi. Sadaka ya nne waliambiwa watoe sadaka ya dhambi ambayo ukisoma sura ya 4 yote pale, sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 35, aliwaambia ni vizuri mtoe sadaka kuhusiana na dhambi, ili mtu kabla hajamwabudu Mungu ilipaswa ametoa sadaka hiyo ili damu ya ile sadaka ifunike dhambi. Kwa lugha nyingine, Mungu kwa kuwa yeye ni mtakatifu hapendi dhambi. Jamani, tuko hapo? Mungu ni mtakatifu, hapendi Na vita vya mtu wa Mungu uliokoka wewe sio tu vita vya kwa ajili ya kitu fulani, ni kushindana na dhambi kila siku.